Biidhnillahi tabaraka wa taala tutakumbushana hadithi muhimu ambayo anaipokea sahaba mtukufu Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Hadithi hii ni sahih na tunaipata katika kitabu cha Sahih Muslim. Hadithi yenyewe ndugu zangu, Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu tabaraka wa taala anhu asema, nilimsikia sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema. Ni kumaanisha maneno haya sahaba huyu mtukufu anayachukua moja kwa moja kutoka kwa kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sahaba anaposema sami'tu Rasulullah ni tofauti na yeye kusema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anaposema qala Rasulullah yaweza kuwa naam, mtume alisema, lakini yeye imma amechukua kwa mwenzake, imma aliambiwa, alipewa taarifa. Lakini anaposema sami'tu Rasulullah ni kuwa yeye alisikia moja kwa moja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiyatamka, akiyasema maneno haya. Huyu sahaba anayepokea hadithi hii tukufu ni sahaba mtukufu, ni sahaba ambaye alikuwa ni miongoni mwa masahaba wa kwanza kabisa kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana min as-sabiqin al-awwalin, alikuwa ni wa mwanzo kabisa kukubali na kufuata ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sa'd bin Abi Waqqas. Wakati anaposlimu radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, bado ni kijana barobaro, takriban miaka 17 hivi, bado yuko chini ya wazazi wake, yuko aishi pamoja na mzazi wake wa kike, yani mamake. Na Sa'd bin Abi Waqqas aliposlimu alipata mitihani mikubwa kutoka kwa mama yake, kwa sababu kama tunavyojua wengi katika Makuraish walikuwa hawapo tayari kumsikiza na kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu anaposlimu anapitia mitihani mbalimbali. Miongoni mwa mitihani aliyoyapitia Sa'd bin Abi Waqqas ni kuwa mama yake mzazi alisusia kula na kunywa, yale ambayo tunaita hunger strike leo. Yeye baada ya kumsihi Sa'd kuachana na ujumbe huu wa Nabii Muhammad, baada ya kumsihi kijana wake asiwe Muislamu au asiendelee kuwa Muislamu, na kijana akabakia kuwa imara katika maamuzi yake, basi mama akaamua kuwa yeye atakuwa hali wala hanywi mpaka Sa'd atakapotoka katika Uislamu na kurudi katika mfumo wake wa dini alipokuwa mbeleni. Na kweli mama akatimiza ahadi yake. Ikawa siku ya kwanza imepita, siku ya pili imepita, siku ya tatu yakatika, hali yake ya kiafya imeanza kudorora. Sa'd anamtazama. Mwisho Sa'd alipoona kuwa mama yake hali yake si nzuri, akaja kumhakikishia, akamwambia, ya ummi, akamwambia mama yangu mpendwa, najua wanipenda na najua unafanya haya yote kwa maslahi yangu, lakini sikiza nikuwekee wazi, wallahi lau ungelikuwa na nafsi 100, lau ungelikuwa na roho 100, zikaanza kutoka moja baada ya nyingine, naona zinatoka moja baada ya nyingine, ikabakia moja, na najua hii ya mwisho itakapotoka mama yangu atakuwa haipo tena, singelitoka katika Uislamu. Nimeamua na huu ndo uamuzi wangu. Alimwekea mama yake wazi. Na hii yatuonyesha ndugu zangu, challenges hizi ambazo watu wanaoslimu wanapitia ni katika kila zama. Leo hapa katika msikiti wa Jamia, kila leo tunakumbana na habari mbalimbali Visa mbalimbali kuhusiana na mitihani wanayopitia ndugu zetu wanaoslimu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia mwongozo, Allah ametupatia mafunzo mazuri ya kuwa ikiwa wewe umeslimu na wazazi wako au jamaa wako wa karibu si Waislamu, sio wakati wa wewe kuwakata, si wakati wa wewe kuwabandika majina na kuwaita makafiri, kwa sababu maal asaf kuna baadhi ya ndugu zetu wanaposlimu wakapata utamu wa imani, wao wanakuwa na ile jazba, wanakuwa na ile chuki na watu wao. Inakuwa mtu hawazungumzi au hawazungumzishi wazazi wake, hawaishi kwa uzuri na jamaa zake, anawaita majina makafiri, wewe ni kafir, nyinyi ni makafiri, sitaki kuwaona, sitaki kuishi pamoja nanyi, siwezi kula pamoja nanyi, siwezi tumia vyombo mlivyovitumia. Anakuwa sasa yeye ni anajitenga na watu. Lau wewe kabla ya kusilimu kwako ungelikuwa wabandikwa majina kama haya, je, ungeweza kuona uzuri wa Uislamu na kuona ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa imetokea kuwa umeweza kuona njia ya Allah, umepata hidayah, lakini wazazi wako wanakusihi, wana insist, wanakulazimisha wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutoifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiwatii kwa hilo, lakini wasahibhuma fi dunya ma'rufa, endelea kuishi na wao kwa uzuri, wafanyie wema, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, na wakati huo huo kuwa mzuri na mwema kwa wazazi wako, na huenda kupitia wema wako, uzuri wako na akhlaq nzuri ambayo umepata baada ya kusilimu kwako, ikalainisha nyoyo zao na kuwafanya wao kuwa na perception nyingine, kuwa na fikra nyingine kuhusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Uislamu. Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ni miongoni mwa masahaba walioslimu mwanzo kabisa, na yeye alijaliwa kushuhudia pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamii al-mashahid, vita vyote na dhiki na tabu ya da'wa ya Kiislamu aliyopitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'd bin Abi Waqqas alikuwa pamoja naye kuanzia katika hijra min Makkah ila al-Madina, kuanzia kuwa vita vya Badr, vita vya Uhud, Khandaq na zote hizi Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu alicheza pati yake vizuri mno kwa namna ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtambua. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifakhiri na Sa'd bin Abi Waqqas na kuambia watu, huyu ni mjomba wangu, mmoja wenu alionyesha mjomba wake ambaye ana sifa kama za mjomba wangu mimi Sa'd bin Abi Waqqas. Na Mtume alikuwa akiyasema haya kwa sababu Sa'd bin Abi Waqqas alikuwa ni min Bani Zuhra, kama vile alivyokuwa mama yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amina bint Wahab alikuwa ni kutoka katika Bani Zuhra. Bani Zuhra ni clan miongoni mwa clan za Quraish. Kama vile Nabii Muhammad mzazi wake wa kiume alikuwa ni kutoka katika Banu Hashim, mama yake alikuwa ni kutoka katika Bani Zuhra. Na vivyo hivyo ndivyo alivyokuwa Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kabila lake lilikuwa ni Bani Zuhra. Kwa hivyo alikuwa ana uhusiano wa karibu mno na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam upande wa baba mama yake. Ndio maana Rasul alikuwa akimtambulisha kama mjomba wake. Huyu Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, na tarikhi yake ni ndefu, hatuwezi tukamaliza. Na leo somo letu si kumzungumzia yeye, bali ni kumzungumzia hadithi ambayo anaipokea kwa Nabii Muhammad. Hadithi hii Sa'd asema, nilimsikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha yuhibbu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala humpenda. Allah anapenda nani? Jambo la kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala si jambo rahisi.
Jambo la mtu kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala si jambo ambalo kila mmoja aweza kuipata hivi hivi. Naam, kuna wengi ambao wanaweza wakadai ya kuwa wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kupatikana mtu apendwa na Allah subhanahu wa ta'ala si jambo rahisi. Na naam, kuna watu ambao walibahatika na wakapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushuhuda wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, katika hadithi moja, katika ahadith Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, ilikuwa ni katika wakati wa vita vya Khandaq, Mtume aliwaambia masahaba wake, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Mtume aliwaambia kuwa kesho tuenda vitani na biidhnillahi nitampa bendera, kwa sababu kawaida kulikuwa na yule kiongozi ambaye anashika bendera ya Kiislamu. Mtume awaambia masahaba, kesho nitampa mtu bendera, mtu huyu sifa zake apendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na yeye vile vile anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na pia anampenda mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni cheo ambayo si cheo ndogo, ni cheo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe wewe mtume anakushuhudia unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, unampenda mtume wa Allah, na si hiyo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala pia anakupenda na mtume wa Allah vile vile akupenda, si jambo rahisi. Ndio maana usiku huu masahaba walikesha, wote walikesha wakijaribu kuwazia huyu mtu atakuwa ni nani, na kila mmoja wao atamani awe ni yeye. Fabata an-nasu yadukuna laylatahum ayyuhum yu'taha falamma asbahu, wote hawa masahaba wote wamekesha, hawakupata usingizi vizuri. Kila mmoja ajiuliza ni nani huyu ambaye atapewa bendera kesho, awe ni mtu bora hivi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu asema, ma ahbabtu al-imarata illa fi hadhihi al-layla, mimi sikupenda uongozi, kuwa kiongozi katika mujtamaa ya Kiislamu isipokuwa usiku huu. Asema usiku huu mimi nilitamani sana kuwa kiongozi, kesho wake niweze kupewa bendera, kwa sababu ya sifa alizozitaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu huyo. Lakini asubuhi ilipofika, aliyebahatika alikuwa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Kwa hivyo inawezekana mja akapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Rasul asema miongoni mwa watu ambao Allah anawapenda na ni lazima sisi tujibidishe kuwa miongoni mwao ni hawa ambao wanatajwa katika hadithi hii. Inna Allah yuhibbu, Allah subhanahu wa ta'ala humpenda au Allah hupenda. Asema Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah tabaraka wa ta'ala, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, hadhihi al-jumla muakkada bi inna. Jumla hii ya inna Allah yuhibbu, Allah humpenda, imesisitizwa na harfu ta'kid, harfu ya kutilia usisitizo ambayo ni inna. Inna ni kutilia mkazo unayosema kuonyesha ukweli wake. Na Mtume asema inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbu, hupenda au humpenda. Kisha akasema wal mahabbatu sifatun haqiqiyatun thabitatun lillahi tabaraka wa ta'ala. Na hii sifa ya kupenda ni sifa ambayo ni thabit, ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala husifika nayo. Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda watu. Allah subhanahu wa ta'ala hupenda sehemu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala hupenda zama fulani. Allah subhanahu wa ta'ala hupenda amali fulani ukilinganisha na amali zingine. Kwa hivyo sifa ya kupenda ni sifa ambayo Allah anasifika nayo. Ni vipi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda? Al-kayfia, kaifia yake, namna yake anavyopenda Allah hatujui, lakini tuna uhakika ya kuwa Allah anasifika na sifa ya mapenzi. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allah as-salatu ala waqtiha, miongoni mwa amali ambazo Allah huzipenda ni kuziswali swala kwa nyakati zake. Kwa hivyo hii ni amali, ni kitendo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda. Kwa hivyo ni sisi kujibidisha kulifanya lili tendo ili tuweze kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu ambao Allah anawapenda kwa ujumla, Allah asema inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah huwapenda wacha Mungu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda watu ambao ni waadilifu, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu, Allah huwapenda. Ni watu gani hawa ambao wao hupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na haya mambo ambayo yametajwa katika hadithi hii na hadithi zingine na aya mbalimbali ya vitu ambavyo Allah anavipenda, sehemu ambavyo Allah anavipenda kama vile misikiti. Ahabbul biqa'i ila Allah tabaraka wa ta'ala almasajid, sehemu bora ambazo Allah hupenda ni misikiti kama hivi, na vikao bora ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hupenda ni vikao kama hivi vya kukumbushana qala Allah qala Rasulullah. Ndio maana imethibiti ya kuwa kuna watu ambao wao watajikuta katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mengi maovu ambao wameyatanguliza. Watakapojikuta mule watashangaa, tumefikaje hapa? Wataambiwa kuwa nyinyi mliketi sehemu fulani, mliketi wakati fulani, sehemu fulani na watu fulani ambao la yashqa jalisuhum, mtu ambao hukaa na wao hawezi akapata tabu fi dunya wa fil akhirah, na hao ni watu ambao hukaa katika vikao kama hivi. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu kuweza kuyadadisi, kuyafuatilia ni mambo gani ambayo Allah anapenda, ni sehemu gani ambazo Allah huzipenda, ni amali gani ambazo Allah hupenda, ni zama gani ambayo Allah hupenda ibada kufanywa ndani yake, akajitahidi ili aweze kupata mahabbatullahi tabaraka wa taala. Katika hadithi hii asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbul abd, Allah subhanahu wa ta'ala humpenda mja, na mja anayekusudiwa hapa ni mja aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeamini ya kuwa Allah ndiye anayefaa kuabudiwa peke yake, kwa sababu kila mwanadamu ambaye anaexist katika huu ulimwengu, kila mwanadamu ambaye yupo katika huu ulimwengu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtumishi wa Allah, akubali au akatae, aridhie au asiridhie. Kwa hivyo wale ambao ni Waislamu ni waja wa Allah, wale wasiokuwa Waislamu pia ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah asema katika Qur'an, in kullu man fi samawati wal ard illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda, ya kuwa kila aliyeko mbinguni na ardhini wote hawa ni waja wa Allah, wako chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna waja ambayo ni waja wa Allah kisheria, ni waja wa Allah kwa kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio ibadur rahman wa kiukweli. Sasa Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu al-abd, Allah subhanahu wa ta'ala humpenda mja ambaye anasifika na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqi, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja ambaye ni mcha Mungu, mja ambaye ni attaqi, mja ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwogopa, mja ambaye siku zote anafanya mambo ambayo inakuwa ni wiqayatun bainahu wa baina adhabillah, inakuwa kizuizi baina yake na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa taj'alu alwiqayata bainaka wa baina adhabillah, ni vipi sisi tutaweza kuweka baria, kizuizi kati yetu na kati ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bifi'li awamirihi wa jitinabi nawahi, Kwa kufanya tulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na tuliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ikawa Muislamu anajitahidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya aliyoamrishwa na kujiweka mbali na aliyokatazwa, kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofunza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye anajaribu kuwa ala sunna, katika sunna ya Nabii Muhammad, kufata nyayo za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuelewa na kufahamu nusus alkitabu wa sunna kama walivyofahamu wema waliotangulia, kama walivyofanya wema waliotangulia. Basi ikiwa Muislamu hii ndo hali yake, biidhnillahi tabaraka wa taala atakuwa katika uchamungu, katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanavyosema ulama, at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, taqwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-amalu bit-tanzil, na kuifanyia kazi kitabu na sunna, kufata al-Qur'an wa sunna ala fahmi salafi al-umma, kuifuata Qur'ani na sunna kama walivyoielewa wema waliotangulia. Al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil, na kutosheka na kidogo alichopewa Muislamu kama tukavyoona katika hadithi hii. Wal-istidadu liyawm ar-rahil, na Muislamu siku zote akawa yeye yupo katika maandalizi ya siku ya safari yake. Leo mmoja wetu anapotambua na kuelewa atakuwa na safari ya kwenda katika nchi fulani miongoni mwa nchi za dunia wiki ujao, ataanza maandalizi leo, ataanza maandalizi mapema kabisa ili aweze kuwa tayari siku hiyo itakapofika. Vivyo hivyo Muislamu siku zote anafaa kuwa katika maandalizi ya siku hii atakayosafiri kuondoka ulimwenguni na kuelekea akhira. Kwa hivyo mtu akiwa na sifa hizi atakuwa yeye ni minal muttaqina biidhnillah, atakuwa amesifika na moja katika sifa zilizotajwa katika hadithi hii za watu ambao wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu al-abd at-taqi, Allah humpenda mja ambaye ni mcha Mungu. Sifa ya pili, al-abd at-taqi al-ghani, sifa ambaye miongoni mwa sifa zake yeye ni sifa ya utajiri. Ana sifa ya ucha Mungu, pili ana sifa ya utajiri. Na maana ya utajiri hapa ina maana mbili. Maana ya kwanza ya utajiri ni ghina nafs, mtu anatosheka na kile ambacho amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alqanaa, mtu akawa yeye ametosheka na hali yake aliyopewa na Allah, ametosheka na uwezo wake wa kimali alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ametosheka na sehemu anakoishi. Ana siku zote yeye ni mwingi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ghina nafsi, mtu hana tamaa ya kilimwengu. Sifa ya pili ni utajiri wa mali. Sio eti yeye ni tajiri wa kutajika, la, lakini kile kidogo alichopewa na Allah kinamfanya yeye asiwe anawahitaji wanadamu wengine. Hawaulizi watu chochote, hawaombi watu, ana struggle na maisha yake, anapata riziki yake kidogo, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na anaishi hali ya kuwa ana utulivu wa moyo, akitambua fika ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-Razzaq, Allah ndiye mwenye kuwaruzuku waja wake, na alichoandikiwa na Allah hakiwezi kikamkosa, lazima atakipata. Basi huyu ndio tajiri wa kikweli. Ama tajiri wa kilimwengu, hakuna mtu ambaye anaweza akasema sasa mimi ni tajiri wa kutajika, nimetosheka na mali. La. Ndio maana imekuja katika athar, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, law kana libnu adama wadiyan min dhahabin labtagha thaniya, lau mwanadamu angalikuwa na uwanja mzima wa mali, uwanja mzima wa dhahabu, angalitamani kupata uwanja mwingine kama huo. Na lau angalikuwa na uwanja mbili kamili zimejaa dhahabu, angalitamani kupata ya tatu na ya nne wa hakadha. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, Mwanadamu hakuna cha kumtosheleza isipokuwa siku atakayoingizwa kaburini. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alhaakumut takathur, imewashughulisheni sana nyie kukusanya mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkazitembelea makaburi. Na kutembelea kaburi hapa haimaanishi kwenda kufanya ziara, bali ni mpaka mtakapozikwa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya wengi miongoni mwetu. Mtu amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila anapopata mengi ndio anazidi kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kila tamaa inapozidi na kukithiri. Ndio maana Mtume asema al-abd al-ghani, mtu ambaye ana ghina nafs, ana utajiri wa moyo, mtu ambaye ana utajiri wa mali, naam, lakini utajiri ule uko katika mikono yake wala si katika nyoyo yake. Utajiri wake unamkaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu ambaye anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana utajiri wa moyo. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, mtu wa tatu ni inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. Mtu sifa ya tatu ni al-khafi, ni mtu ambaye amejificha, haonekani, hajulikani. Amejificha sio eti anajificha na watu, watengamani na watu, la, anatengamana na watu, lakini al-khafi maanahu la yu'raf, sio wengi wanaomjua, sio wengi wanaojua mema anayoyafanya. Mtu anapoingia sehemu, hakuna wengi ambao wanasema yule ni fulani, si mtu wa kutajika katika jamii, lakini baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya mengi, anatoa, anasaidia, anafundisha, anafanya mengi, lakini anajibidisha awezavyo aweze kuficha ibada yake, anajibidisha awezavyo asijionyeshe, asidhihirishe anapofanya mema. Mtu kama huyu ni mtu ambaye anapendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye anajibidisha kuwa na ikhlas kwa kila anachokifanya. Na hili ni jambo ambalo kwamba maal asaf limekosekana katika zama zetu. Moja katika mambo ambayo watu wanaiendea mbio katika ulimwengu wao leo ni mtu kupata shuhura, ni mtu kupata kutambuliwa katika jamii, ni mtu kutajwa katika jamii, ni mtu kuambiwa masha Allah, yule ni mzungumzaji mzuri, masha Allah, yule ni skola, ni msomi, masha Allah, yule hutoa sana, masha Allah, huyu ni hivi, huyu ni vile. Bali hata katika maduat, watu ambao wanalingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanatafuta shuhra, watu wanatafuta kutajwa, watu wanatafuta kujulikana. Mtu atatoa darasa kama hii, atapost katika kila sehemu. Lengo lake sio eti watu waweze kufaidika, la, ni watu waweze kumuona, watu waweze kumtaja kwa uzuri, watu waweze kucomment na kusema masha Allah, beautiful lecture, masha Allah, beautiful darsa na kadhalika. Hamu yake yeye ni kuangalia ni watu wangapi wametazama video yake, watu wangapi wamelike, watu wangapi wamecomment na kadhalika. Hii ni balaa ambayo leo ipo. Kuna watu ambao wanatoa na kutoa kwao wanataka kila mmoja amtambue, wanataka recognition katika jamii. Kuna watu ambao wanasaidia, wanataka usaidizi wao ujulikane na kila mmoja. Hii ni katika balaa ambayo tuko nayo, na lau Muislamu akaweza kuepushwa na balaa hii, yeye atakuwa amefaulu katika maisha yake. Asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma dhi'bani jai'ani ursila ala ghanamin biafsada laha min iradati almar'i lilmali washarafi lidinihi. Asema umbwa mwitu wawili wanapotumwa kwa mbuzi wengi, of course mbwa mwitu anapoingia kwa mbuzi ataharibu na kuvuruga na kuua. Mtume asema mbwa mwitu wawili wanapotumwa kwa mbuzi, uharibifu ambao wao hufanya si zaidi kuliko uharibifu ambao unapatikana katika dini ya Muislamu anapoenda mbio yeye kwa mali yake na kuenda mbio yeye kutaka kupata shuhura, kutaka kupata kujulikana na kutajika katika jamii.
Yani mtu anapotaka kutajwa katika jamii, anapotaka kujulikana katika jamii, anapotaka yeye kujenga jina katika jamii kupitia mambo ya dini, kupitia mali yake kwa kutoa, kusaidia, kupitia mazungumzo yake, kupitia ushawishi wake wa aina yoyote, lengo lake ni kujenga jina, atakuwa anabomoa dini yake ndani nje. Ni jambo ambalo kwamba ni hatari sana katika maisha ya Muislamu. Ndio maana Muislamu yeye anafaa kujibidisha kuwa na ikhlas kwa jambo lolote ambalo analifanya kwa ajili ya Allah. Siku zote anafaa yeye kujibidisha kuficha lile ambalo yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kulifanya au kulitoa. Asema al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, kanu yastahibbun, salaf wema waliotangulia walikuwa wao wanapendekeza ayakuna lirrajuli khabi'atun min amali, Muislamu au mwanadamu au mtu awe na vitendo fulani mema, awe na amali fulani mema ambayo la ta'rifuhu zawjatu wala ghairiha, ya kuwa hata mke wake, mtu ambaye yuko karibu sana na yeye, hatambui, hajui hii mema ambayo inafanywa na huyu mja wala mtu mwingine yoyote. Bali tuambiwa miongoni mwa hawa salaf kuna mtu ambaye yeye alikuwa anafunga mara nyingi, kama vile yaumul khamis wal ithnain, Alhamisi, Jumatatu, mtu anafunga ayamu tashriq, mtu anafunga masiku mengine, lakini hata mke wake hajui. Siku hii ambayo anafunga anatoka mapema kwenda katika shughuli zake, kwa hivyo anakuwa hana time ya kuchukua breakfast. Kwa hivyo anamsihi mke wake ampakie breakfast yake ili aende nje na breakfast yake atakula baadaye. Mke atapack breakfast mzuri, atakapoenda anakoenda atatoa sadaka kile chakula. Kwa nini? Kwa sababu yeye amefunga na hakuna anayejua amefunga isipokuwa Allah, hata mke wake hana habari. Ataenda na breakfast yake, ataitoa kwa ajili ya Allah, atafanya shughuli zake. Anaporejea jioni, chakula ambacho anakuja kukila ni iftari yake, lakini mke anamwandalia kama dina. Bali kuna baadhi yao walikuwa wakilia wakimkumbuka Allah, wakilia wakiswali usiku, na mtu ambaye yuko kando yake katika kitanda moja hatambui, hajui. Walikuwa siku zote wana bidii sana ya kuficha ibada ambazo kwamba wanafanya kinyume na sisi leo. Leo Muislamu ataenda haja na umra, anapofanya tawaf ako live katika Facebook, au atajirekodi na baada ya muda amepost katika sehemu zote, platform zote ambazo yuko, iwe ni WhatsApp, iwe ni Instagram, iwe ni wapi, kila mmoja amejua alikuwa haja au alikuwa umra. Ikhlas imefifia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema yeye humpenda mja ambaye siku zote yeye hujibidisha kuficha ibada yake. Lakini ikiwa wewe umefanya ibada yako dhahir, umefanya ibada yako na kila mmoja ameona, kila mmoja ametambua, na ikawa watu wanakutaja kwa uzuri, ikawa watu wana appreciate vitu ambavyo kwamba unafanya na lengo lako ni ikhlasan lillah, basi itakuwa hakuna ubaya wowote. Leo sote tunamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri, tunawataja masahaba juhudi walizofanya, sote tuwajua. Haimaanishi wao walikuwa hawajatekeleza hadithi hii. Kwa hivyo hadithi hii, ndugu zangu, inatuhimiza sisi kufanya bidii kuwa wacha Mungu, kufanya bidii kujitegemea sisi baada ya kumtegemea Allah, na tukaridhia na mapato yetu chache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku. Ikawa wewe hauna kinyongo na wale ambao wamepewa riziki zaidi yako, hauna kinyongo na wale ambao biashara zao zinapik vizuri zaidi kuliko wako, hauna kinyongo na majirani zako ambao wana mambo mengi ya kidunia kuliko wewe. Unamshukuru Allah kwa yale ambayo amekupa. Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqi al-ghani. Kisha sifa ya mwisho al-khafi, mtu ambaye siku zote anajibidisha yeye kuweza kufanya mema kwa ajili ya Allah na hajali watu, hajali amekuwa recognized na watu, watu wanamtambua hawajamtambua, watu wanamsifu hawamsifu, Watu wana appreciate yale ambayo anafanya ama hawa appreciate, hajalishi na yote hayo. Yeye slogan yake ni tenda mema nenda zako. Anafanya mema bila kutarajia kuambiwa ahsant, bila kutarajia kuambiwa jazakallahu khairan, bali hata bila kuwataka watu kuwafanyia dua. Kuna baadhi ya watu wao watafanya mema, watamsaidia mtu, watafanya kila kitu, alafu waambia sitaki chochote, dua tu, nifanyie dua. Ulama wanasema hata huko kutaka dua hamna haja Muislamu kufanya. Wewe tenda mema, tarajia ajira yako kutoka kwa Allah, na ikiwa wahitajia dua, jifanyie dua wewe mwenyewe kupitia ile amali nzuri ambayo umeifanya. Mwambie ya Allah, nimefanya 1 2 3, ikiwa nimefanya kwa ajili yako na kuomba ya Rabbi unifanyie 1 2 3. Jifanyie dua mwenyewe kwa ile amali nzuri ambayo umeifanya, na biidhnillahi tabaraka wa taala Allah ataitikia dua yako. Hii ndio hadithi ambayo nilipendelea tukumbushane leo, na tujitahidi sote biidhnillah tuweze kupata sifa hizi nzuri ambazo zimetajwa katika hadithi hii. Itakuwa ni sababu kuu ya sisi kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tuwajua mja anapopata mapenzi ya Allah ni mangapi ambayo yanamsubiri katika dunia yake na akhira yake vile vile. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watasifika na sifa hizi nzuri zilizotajwa katika hadithi hii. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.